Wewe, Wifi Rahma yupo ndani.
Wewe.
Shauri yako.
Sema kweli.
Ndiyo, yupo ndani Wifi Rahma.
Kaja saa ngapi?
Ulipotoka tu ndipo alipokuja.
Una uhakika?
Mimi nikudanganye kaka? Kwa nini nikudanganye? Mimi sikaja muda tu yupo ndani.
Sasa mbona hujasema mapema sasa?
Sasa ningesemaje wakati upo hapa na wewe upo hapa, ningesemaje? Sasa unaenda wapi huko? Nenda kamalize humo ndani. Sasa tukutane humo ndani.
Kaja saa ngapi?
Kaja muda ni ulivyoondoka. Yeye akafika.
Wewe. Sasa kwani usingemwambia aondoke? Mimi sipo, mwambie hata nimesafiri, unashindwa kujiongea.
Kaka, mimi nitasemaje amesafiri kati hata kama umesafiri na kaka siku mbili.
Alafu unajua mawenge sana wewe.
Tena mimi nina wenge.
Ushaharibu sasa, ushaharibu Maila, ushaharibu. Sasa
Nenda ndani kayamalize. Sasa uko unaenda wapi? Nenda ndani kayamalize.
sasa umeshindwa kumzuia, umeshindwa kumzuia.
Sasa mimi ningemzuiaje? Ningemzuiaje?
Ah. Kwa hiyo inakuwaje sasa?
Ndio uingie ndani ukayamalize. Niambie itakuwaje, mimi najuaje? Mimi naelewa nini? Nenda ndani kamalize. Karibu. Asante. Wedi. Mbona unapita kama unaona? Shida nini? Alafu umekuja na mgeni unataka kumtambulisha.
Naenda mali watu kidogo. Mambo vipi kwanza? Habari yako? Umekuja zamani? Umekuja saa ngapi?
Nimekuja muda tu.
Nipo ndani mara moja.
Sielewi. Mbona kama uko sawa?
Mimi nipo sawa. Kwani unaona mimi sipo sawa? Wifi yako yule.
Karibu. Asante.
Mbona sikuelewi?
Hamna. Nisikilize. Yule pale ni mtoto wa shangazi. Alipita tu kunisalimia. Sasa ni mtu mwenye aibu aibu sana. Sasa naomba nikaongee naye, nadhani masuala ya kifamilia. Alafu wewe nenda chumbani. Kisha nadhani achukue muda mrefu ataondoka. Kwa nitakuja chumbani sawa? Nenda chumbani basi sawa? Okay. Nisikilize Latifa, naomba uondoke, mengine tutaongea baadaye.
Niondoke tena kivipi?
Huwezi kunielewa sasa hivi, naomba uondoke, tutaongea baadaye. Mimi nitakuta kwa mlango. Shida nini?
Unaona kivipi? Unaambia tu niondoke bila sababu, na mimi nimekufuata wewe hapa.
Mbona mwaga nakutii mambo yangu unataka wewe? Kwani wewe hutaki kunitii hivi? Mimi napokuambia nielewe, nasemaje? Tutaongea baadaye.
Ondokaje tena nimekufuata wewe?
Unapiga kelele, unapiga kelele. Yule pale mtoto wa mdogo. Sasa hii nyumba hii kama naingiza wanawake, ni kuna namna itakuwa.
Unajua sikuelewi. Mbona uko anakuja? Wewe yaani unamweka mwanamke kwenye nyumba yangu, urithi wa wazazi wangu. Thamani niliyokupa hii nyumba kama nimekuchukulia kama ni mzazi wangu, kutoka tu sijakaa sana shamika mwanamke ndani, upendo wangu ndo unanitesa. Nimejiachia kwako. Kwa nini uchukulie udhaifu wangu hivi? Kwa nini? Huyu ni nani?
Oh, rafiki yangu tu.
Wewe mimi rafiki yako? Rona, mimi rafiki yako? Kwa hiyo ndio ulichoamua kunilipa, si ndio? Okay, sawa, msiniletee drama. Rona, tutaonana.
Mimi ukiniona nimekuja kinyonge hivi unadhani sina shida?
Ah, niambie shida gani tena?
Mimi nina shida kubwa tu.
Sasa mbona unanitisha? Shida gani? Sasa si useme.
Shida fulani, mimi na shida sijui. Sijui hata na nitaji, yani sijui hata nitajisaidia vipi kwenye hiyo shida.
We, ujisaidie tena. Wewe ongea, ongea, usiwe na tatizo. Mimi tena kwako kuna kitu napindua.
Hamna kitu unacho. Okay, mimi sasa hivi hapa nilipo na shida ya milioni 2 tu.
Milioni 2 Ndio ushaanza tena kuona wadada wazuri wazuri huko, ndio unasema nikienda kuchukua hela kwa mshangazi wangu napeleka kule.
Ndio.
Wewe
Sasa wewe maneno yako. Yaani hapo ndo unapokujaga kuharibu. Yaani mimi nichukue hela kwako alafu tena nimpelekee mwanamke mwingine.
basi basi, mi na wewe tena basi mpenzi wangu.
Mimi sipendi bwana.
Basi basi babangu.
Ungeniuliza basi, ungeniuliza hata hela mimi naenda kufanyia nini?
Amna, mi tu unajua moyo wangu sasa hivi, moyo wangu unaumizwa umizwa, ndio maana naogopa kupokonywa baby wangu cheupe wangu. Aya, niambie hiyo hela unaenda kufanyia nini?
Hiyo hela bwana, mimi nataka niingie studio nikarekodi mziki.
We
Kwani wewe hujui kuwa mimi nafanya mziki? Si unajua tu.
makubwa, usije ukakutana na wadada huko wakakurubuni. Mi mwenzako nina moyo mdogo, unajua.
Mimi mwenyewe mimi nakupenda wewe tu. Au akina dada nikikutana nao watajua wao. Mimi nakupenda wewe peke yako.
We jamani, asante.
Acha wivu basi, afu wewe mtu mzima tu.
Kwa hiyo unaitaka kwa lini hiyo hela yenyewe?
Naitaka leo ikiwezekana hata kesho asubuhi tu nije kuichukua.
Basi sawa, sasa mimi kwako nitapindua tena.
Hawezi pindua, najua tu.
Sawa, nakupa, usijali.